Mimi naitwa Ali Said Matuga, mzaliwa na mkazi wa kijiji hichi cha Chigandugandu. Historia fupi ya kijiji changu au kijiji chetu cha Chigandugandu ni kijiji asili ambacho kimetokana na kuzaa, hata hivyo kimeweza kuzaa vijiji karibu vitatu, Iputi mpaka leo na Nundu. Hali hii tumezidi kumegana megana mpaka leo tunabakiwa sisi, tumebaki na sehemu yetu. Kijiji hichi ni kijiji asili kwa maana watu wake wa wakazi changia miaka hiyo na baada ya mfumo wa ujamaa na kujitegemea ambao Mwalimu Nyerere kauanzisha kuwa na vijiji vya ujamaa, tayari hicho kijiji kilikuwa na makazi mchanganyiko, yani kulikuwa na makazi ya pamoja. Kijiji hichi kina umaarufu mkubwa na kina uwezo mkubwa kwa sababu kulikuwa na ardhi kubwa mwanzoni. Asili ya Chigandugandu. Nini maana ya Chigandugandu? Chigandugandu ni kijiji kilicho bondeni, kinapokea matiririko ya maji kutoka kwenye safu za milima na kinapitiwa na maji. Kinapopitiwa na maji kinapata ile hali ya utopetope, na tunapopata ile hali ya utopetope, baadaye jua linapotokeza kuwaka, linapopigwa na jua, tope zinakuwa na tabia ya kuinuka kama kubambuka hivi. Kwa hiyo kwa kilimo, shughuli za kilimo, watu ndio walikuwa wanapanda vitu vidogo vidogo, yani kilimo cha mbwa maji cha kiangazi. Sasa wanapopitishwa na maji, basi wanakwenda pale wanapanda, mtu anamwambia kuna kazi gani kule bwana? Kule ardhi kule vibando bando tu, tunakwenda tunabandua bandua tu, tunapanda mara moja tunarudi, kama viazi, mboga mboga na nini. Kwa hiyo ile hali hiyo imezoeleka ikawa inaitwa Chigandugandu. Historia za watu hapa kiutamaduni, mila na desturi iko vizuri, imesimama vizuri, kwa maana inajali, inaheshimu na inatumia na inalinda. Umeona eh? Tukichukulia utamaduni na desturi, pande za utamaduni wenyewe, kama tunaposema utamaduni, ngoma za asili hapa zipo, ziko za kutosha na zinaendelezwa mpaka leo na zilikuwa zikitumika, na tumekuwa kwa mawazo ya kutumia na tumekuwa kwa elimu hiyo ya kiutamaduni kupitia ngoma na mambo ya shule, lakini utamaduni tumeupokea shuleni, lakini hata huku kijijini tulikuwa nao wa kiasili. Na utamaduni wa kimila na desturi, hapa kwetu bado mila zinaendelea, watu wanaheshimu, wanatumia na maisha yanakwenda, kwa sababu hizo ni mila na desturi ambazo wenyewe zimetutawala. Pamoja tuna misikiti, tuna makanisa, basi tunakwenda abudu, lakini sehemu yetu inakuwepo. Na upande wa kuabudu, acha tu mila, tunaabudu hata misikitini. Tuna misikiti mbalimbali, tuna msikiti wa BAKWATA, Zawiyati, na tuna makanisa mbalimbali, tuna KKKT, tuna hizo TGA, tuna Anglikana. Kwa hiyo tuna makanisa mengi pia. Kwa hiyo tunaabudu vizuri, hata mgeni akifika kwetu, ndio maana kusema ni kijiji maarufu, hata mgeni akifika kwetu ana sehemu yake ya kuabudu, iwe msikitini iwe kanisani, anapata hilo fursa.
Hata kwenye mila
Hata kwenye mila fursa zipo. Anakaribishwa, kwa sababu akija kwenye mila yeye sio mwabudu, bali yeye muombaji, mtibiwaji.
na wanakuja.
Na wanakuja, tunao wengi, wapo katika mji wetu, tunawapokea siku hadi siku. Hata hapa tunapoongea wapo watu wanashughulikiwa, wanaabudu, wanaheshimu na wanaamini mila zetu za hapa wakitoka.
Tumezungumza mwanzo kwamba historia ya kijiji hiki ni pamoja na uwepo wa wachezaji maarufu Aishi Salum
Ndio.
na pengine wachezaji wamekuwa wakija, kwa sababu unajua tunasikia huko kwamba wachezaji nao ni watu ambao wanapenda sasa kwenda kuabudu ama kuomba, kama ulivyosema, wanakuja kuomba ili pengine kulinda vipaji vyao, kupata nafasi kwenye timu.
Ndio.
Wengine wanakuja kwenye kijiji chetu cha Chigandugandu.
Wanakuja wengi, wachezaji mbalimbali wanakuja. Nikimwacha Aisha, Aisha lazima aje kwa sababu ndo nyumbani kwake. Na hapa tunapozungumza ni pale.
Yuko pale babu yake, huu ndo mtaa wake na ndo kakulia hapa, ardhi hii ndo kalamba wakati bado mdogo. Kalelewa hivyo. Baba yake wakahama hapa, ndo akaenda kutafuta kazi riziki. Baba yake akatoka hapa, Bwana Salum ambaye ni makamu yangu na rafiki yangu mkubwa, marehemu Salum, Mungu amjalie amweke mahali pema. Ametoka hapa ameenda zake pale Chicago kwa wajomba zake akina Mwimbi ili kutafuta riziki kwenye kampuni za sukari pale Kilombero. Ndipo wale watoto wakakulia pale, na sasa wakaona sehemu zao utawala pale, kwa sababu wana mamlaka na vitu vyao pale, baba yao na mama yao amevianzisha pale, lakini asili yao hapa, na wanakuja hapa kila siku. Hata juzi alikuwepo kwenye ndoa ya mdogo wao, tulifunga ndoa hapa juzi. Mdogo wao aitwaye Karimu, mtoto wa baba mdogo, mama mmoja baba mmoja na mama yao na bwana Aishi Yasini na Maisha. Hawa ni familia moja ninayoitaja. Yasini ndo mkubwa wao, anakuja Maisha, anakuja Aishi.
Pengine sasa umesema mchanga huu ndio aliolamba, pengine kwa wewe unavyoona ndio unaompa baraka za kuendelea kuwa anang'aa kwenye timu ya taifa, lakini hapa hata na timu yake pendwa ya Simba Sports Club.
Hizi hali zinamwekea tu umaarufu kwa yeye kucheza kwake, lakini kama kupita huku ndo kama nasema Aishi haji kutibiwa, Aishi anakuja nyumbani kwake. Huko nyumbani kwake yeye haji kutibiwa, ila akifika anaweza akaomba, kwa sababu ndiko kwenye shughuli zetu za kawaida na ndio mizimu yake iko hapa. Ana haki ya kuomba, iwe msiku iwe mchana, kwa vile anavyojua yeye mwenyewe, anavyopenda na anavyoandaliwa, huwezi jua, lakini ni mtoto wa kuomba. Hata mimi naizungumza hapa, nikiwa na shida naomba, na anakula.
Na mna ushuhuda kwamba watu wanapoomba majibu yanapatikana na wanafanikiwa,
Imani ni imani.
wanarudi.
Popote unapoomba unaweza ukafanikiwa kwa njia ya imani, lakini mimi najua kwa sababu wanakwenda na kurudi, na wakienda wanabadilika, wakirudi wanabadilika, basi najua wanafanikiwa, kwa sababu hatupokei wa Tanzania tu, mpaka Waganda, wa Kenya, mpaka Wajerumani wanakuja. Wajerumani wana mila zao, lakini wanafika.
Na pengine anapokuja, unajua watu ukienda ya ibadani, kanisani, msikitini, unatoa sadaka. Pengine na huku anakuja kwa kutoa sadaka ama kuna kiwango ambacho amewekea.
Mila na desturi mara nyingi hawana vibali vya kuwekewa viwango, hawana hospitali za kitaalamu. Wao ni wanapenda sana kuja na kukusaidia na kukuombea. Kwanza wana furaha kukupokea wewe kuwa kama rafiki yao katika mila na desturi. Kwa hiyo si mteja, ila wanashukuru kuwa nao na kuomba nao pamoja. Kiwango hakipo, ila wewe unakadiria kama nitakuwa vizuri basi nitarudia na zawadi baadaye, lakini kiwango halisia hakipo, wewe unajitolea tu. Labda kiwango pale ambapo wanaposema unaingia, yani kama vile umekata tiketi vile, ukatoa hata shilingi 5,000 hata 2,000, hiyo ni kama tiketi.